Mbalimbali, nawaambia Yesu anaweza. Na wewe unayenisikia, nasema Yesu nimemthibitisha. Na wewe unayenisikia leo, nasema Yesu nina uhakika.
Mtazamaji wangu, nakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunakupenda, wewe ni wetu. Umekuwa pamoja nasi all the way through and we bless you, we shall pray for you, we shall stand with you and your life is part of us. Kwa hivyo God bless you so much. Na leo najua kwamba Mungu atakubariki. Kuna neno Mungu amenipatia nikuletee ukiwa nyumbani, na najua kwamba Mungu atakubariki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nataka leo tuangalie neno la Bwana katika kitabu ya Zakaria chapter number 1 verse number 18. Zakaria chapter number 1 verse number 18 na 19, na nitamalizia hapo chini. I lifted my eyes and I saw, behold, four horns. And I said to the angel who talked to me, "What are these?" He answered. He answered me, "These are the horns which have scattered Judah, Israel, and Jerusalem. And the Lord showed me four smiths. And I said, 'What are these coming to do?' He answered, 'These are the horns which has scattered Judah, so that no man raises hand, and these have come to terrify them, to cast down the horns of the nations who lifted their horns against the land of Judah to scatter it.' Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakulibariki jina lako siku ya leo. Nasema ni asante. Mtazamaji wangu akiwa nyumbani na mnene ya baraka, ninaachilia baraka za Bwana juu ya maishani mwako siku ya leo. Kwenye ibada ya leo ikaonekane na ikajulikane ni kwa neema yake Bwana juu ya maisha yako. In Jesus name, sema amen. Maandiko mali nimesoma Zakaria chapter number 1 verse number 18. Maandiko inasema, nikainua macho yangu natazama, nikaona pembe nne. Huyu ni Zakaria anasema, maana alitokewa na malaika, na wakati walikuwa wakitembea na malaika, Zakaria anasema nikainua macho yangu natazama, nikaona pembe nne. Yaani Zakaria aliona pembe nne, na maandiko yananiambia akauliza malaika aliyekuwa na yeye ya kwamba hizi pembe maana yake ni nini? Akamwambia ya kwamba hizi pembe unazoziona ndizo ambayo zimewatawana watu wa Jerusalemu na Juda na watoto wote wa Israeli. Ninataka niongee na mtu aliye nyumbani. Wakati wa maandiko yananiambia Zakaria alisema nikainua macho yangu, yani ile neno analolitumia nikainua macho yangu. Mtazamaji wangu, siku ya leo ni wakati wa kuinua macho. Usikubali kukubali vitu bila kujua vimetoka wapi. Zakaria anasema nikainua macho yangu natazama nikaona. Mtazamaji wangu, lazima uinue macho. Kwa nini watu kwenu hawaolewi? Lazima uinue macho. Kwa nini biashara zinaporomoka? Kwa nini maishani mwenu hakuna mtu anayeganga nyumba akamilishe? Zakaria anasema nikainua macho yangu na nikaona. Wakati umeinua macho, kuna vitu unavyoviona vile vimetatisha maisha yako. Zakaria anasema nikainua macho yangu nikaona pembe nne. Wakati aliinua macho ndio alipata kuona pembe nne. Kabla ya kuinua macho hakuna kitu alikuwa ameona.
Ninataka niongee na wewe, maana mumetulia sana, amuangalii mbele, maisha yenu yamekamatwa, au inui macho. Kwa nini kwetu watu wote wameingia kwa pombe? Kwa nini kwetu watu wasomi wamalize shule? Kwa nini kwetu watu wakiolewa wanarudi na watoto? Kwa nini kwetu biashara ikiinuka lazima ianguke tena? Leo hii nimekuja mtazamaji, nikusomee neno lake Bwana, maana Zakaria anasema nikainua macho yangu na ndiposa nilipata kuona pembe nne, na nikauliza malaika aliyekuwa ananiongoza, hizi pembe ni nini? Akamwambia, hizi pembe ndizo zimewatawanya, ndizo zimewatawanya, ndizo zimetawanya. Kuna pembe zimetawanya, maisha yenu hayaendi vizuri, maana kuna pembe ziliotumwa zitawanye. Pesa zako ukipata au zikusaidii, zinaisha bila kuelewa zimeenda wapi, kwa ajili ya kutawanywa. Maandiko inasema Zakaria akamwambia ya kwamba hizi ndizo pembe ziliowatawanya wana wa Israeli, wana wa Juda, wana wa Yerusalema. Hata ikawa, wacha nikwambie mwana wa Mungu, kuna roho fulani siku ya leo lazima tuivunje, maana hiyo roho ndiyo imetawanya watoto wako, ndiyo imetawanya pesa zako. Unapata pesa zinatawanyika, unapata pesa asikusaidii mshahara wako, maana kuna pembe inatawanya. Maandiko inasema Zakaria chapter number 1 verse number 18 na 19 na 20, nikaona pembe. Maisha ya watu wengi yametawanywa na pembe. Kuna wachawi, kuna waganga, kuna maadui, kuna watu wako na wivu na wamemake sure maisha yenu yametawanyika. Au ongeleshani na Bwana, bibi na bwana waongei, mmoja anakaa kitchen, mwingine anakaa table room, mwingine anakaa bedroom, mwingine analala kwa watoto, maana kuna roho iliyowatawanya. Mchana wa leo hiyo roho lazima niikomeze under the power of our Lord Jesus Christ. Zakaria anasema nikaona pembe, nikaona pembe, nikaona pembe nne zimeinuka, na nikauliza malaika, maana ya hizi pembe ni nini? Akaniambia hizi ndizo pembe zilizowatawanya, hizi ndizo pembe ziliowaangusha, hizi ndizo pembe ziliokufilishisha, hizi ndizo pembe zilioleta separation, hizi ndizo pembe zimefanya watoto ingie kwa madawa, hizi ndizo pembe ukipata pesa asikusaidii. Na maandiko inasema akamwambia hizi ndizo pembe ziliowatawanya watu wa Juda, watu wa Yerusalemu na watu wa Israeli. Hii pembe leo hii lazima itakatika, itakatika. Ninanena na mtu aliye nyumbani nikikwambia itakatika tu, hata kama ni pembe ya nani, hata kama ni ya mataifa, itakatika. Pokea nguvu za Bwana in Jesus name. Akasema hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Kwa nini bibi na bwana waongei? Kwa nini bibi na bwana hawakai pamoja? Kitanda hawakai kimoja. Kwa nini kuna vitanda? Hata kama tunaambiwa to keep distance, hamwezi keep kwa bedroom. Kuna pembe iliyowatawanya, my brother, 1 meter. Hiyo si ya kuja kwa wife and husband. Ikumaanisha kuna pembe imesimama kati yako na mzee wako. Leo nimeikemea, pokea nguvu za Bwana.
Maandiko inasema nikaona pembe nne. Hapo chini inasema kuanzia mstari wa 20 inasema, then the Lord showed me four smith. Then the Lord showed me, Mungu akanionyesha wafua chuma wanne. Wafua chuma wanne. 21, and I said, what are these coming to do? He answered, these are the ones which scattered Judah, so that no one can raise his hand. Nikaona wafua chuma wanne, na ndiposa maandiko inasema akauliza malaika Zakaria, akauliza malaika, na hawa ni wakina nani? Hawa wafua chuma ni wakina nani? Hawa wafua chuma ni wakina nani? Akaona, ameona pembe nne. Baadaye akaona wenye pembe, akaona wenye pembe wafua chuma wanne. Kwa hivyo kila mfua chuma akona pembe yake. Akauliza, na hawa ni wakina nani? Akaambiwa hawa ndio pembe zilizowatawanya. Kwa hivyo hawa ndio pembe zilizowatawanya wana wa Juda, wana wa Israeli, wana wa Yerusalemu, hata ikawa hakuna yoyote anaweza kuinua kichwa. Hata ikawa hii ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Juda na Yerusalemu, hata ikawa hakuna yoyote anaweza kuinua kichwa. Leo hii nimekuja katika jina la Yesu. Hiyo pembe imetawanya familia yenu, hakuna anaweza kuinua kichwa. Hiyo pembe imetawanya mke na mume, hakuna anaweza kuinua kichwa. Hiyo pembe imetawanya your ministry, hakuna anaweza kuinua kichwa. Mchana wa leo tumekuja kuziangusha. Ninasema sitaanguka, hizo pembe lazima sianguke. Maandiko inasema, ni Zakaria anasema, nikainua macho nikaona pembe nne, nikauliza maswali, nikaambiwa hizi ndizo pembe zilizowatawanya. Nimekataa roho ya kutawanyika. Hii pembe ya korona iliyotawanya wa Kenya, hata wasalimiani. Hii pembe ya korona, hata mume na mke, hata watoto wasomi. Hii pembe ya korona iliyotutawanya, yani tukienda kila mahali unakuta milango imefungwa. Leo hii tunaangusha pembe zilizosimama kinyume na maisha yako leo hii. Hiyo pembe ya wachawi, hiyo pembe ya waganga, hiyo pembe ya devil worshiper, hiyo pembe ya wafunga majini iliyokuzuia usiinue kichwa, leo hii ninakuondoa kwenye mikono ya pembe. Ninasema pembe, ninasema pembe hiyo iliyoinua pembe zake kinyume na wewe, wafua chuma walioinua pembe, leo hii ninawakemea, leo hii ninawaondoa under the power of the Holy Ghost. Wafua chuma wanne hawa, hizi ndizo pembe zilizowatawanya watu wa Juda Yerusalemu, hata ikawa hakuna anaweza inua kichwa. Ukiona mwanangu auinui kichwa, kuna pembe, inua macho uone. Ukiona marriage iendelee, kuna pembe, inua macho uone. Ukiona watoto wamekataa shule, kuna pembe, inua macho uone. Ukiona mzee wako akija ni kama anataka kulala kwa kiti sana, kuna pembe imeanza kuinuka. Ukiona biashara ikiinuka, ikifika mahali inashuka siru, kuna pembe inataka. Na leo hii tumekuja na watumishi wa Mungu kama vile tunakujanga, maana hizo pembe lazima tutaziangusha. Leo hiyo pembe iliyokufanya usiinue kichwa, hiyo pembe ndio tutakata na kichwa chako kitainuka. Tuko na watumishi wa Mungu, manabii wadogo, mmoja anatabiri bro.
Kuna wakati punda za baba Sauli zilipotea, na Sauli akaenda kutafuta punda za babake, lakini punda za babake ziliweza zikajirejesha.
Yes. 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 Sikia hiyo. Yes. Ndio hiyo.
Kama unanisikia, ipatia Yesu makofi mazuri.
Ndio Bwana. Prophesy.
Sema yeah.
Yes, Lord.
Fungeni macho tuombe.
Yes, Lord.
Baba Mungu, katika jina la Yesu ninakushukuru. Kila roho yote ya magonjwa ya coronavirus, ya HIV, ya cancer, ya high blood pressure, ya ukimwi, ya diabetes, ya arthritis, ya fibroids na allergies, ninaivunja right now in the mighty name of Jesus.
Ishindwe. Jesus. Yani kuna kitu mtumishi wa Mungu amesema. Sitaki kwenda out of topic. Amesema Sauli alienda kutafuta punda za baba yake ambazo zilikuwa zimejirejesha, na maandiko yananiambia baada ya kutafuta punda kwa siku kadhaa, maandiko yanasema akakata tamaa na akamwambia servant wake aliyekuwa amempeleka, ni wakati turudi nyumbani, kwani baba yangu mzee Kishe ataanza kushindwa ni nini inaendelea. Lakini akamwambia katika mji huu kuna nabii. Yani alikuwa amekata tamaa, lakini kuna nabii. Ninasema kuna nabii. Maisha yako yanakaa ni kama yamefika mwisho, lakini ninasema kuna nabii. Sauli akamuuliza, ndiyo nabii yuko, tutampelekea nini? Kwani mikate tuliyokuwa nayo yote imeisha. Sauli alielewa hangeenda kwa nabii mikono mitupu. Kile kula watu wengi Kenya hii ni ya kwamba wanataka kupata baraka mikono mitupu, hawataki kulipa gharama. Kile hawatambui ni ya kwamba lazima ulipe gharama ili upate baraka. Yani kuna gharama. Alimuuliza ni nini tutapeleka, kwani mikate tuliyokuwa nayo yote imeisha. Lakini akamwambia niko na shekeli, yani niko na shekeli, kuna shekeli nimebakisha ambayo tutampatia. Alijua hakuna vile utaenda kwa nabii mikono mitupu. Kuna watu ambayo Mungu atawaguza. Msimame na kipindi hiki kinapopeperushwa hewani. Maandiko yanasema na walipoenda kwa mtumishi wa Mungu, yani nabii Samueli, maandiko yanasema Samueli akampaka mafuta Sauli. Ilikuwa ni kama mpango wa Mungu. Sauli alikuwa ameona labda angeangalia aone punda zimepotea akalalamika, lakini ilikuwa mpango wa Mungu. Haijalishi unapitia nini, ninasema haijalishi, ni mpango wa Mungu. Kwa kuwa ukiangalia hii scenario, punda zimepotea, ameenda kutafuta punda na akapakwa mafuta akuwe mfalme wa Israeli. Yani ukiangalia hiyo scenario hauwezi elewa. Ndio maana ninakwambia kwa hiyo situation ulipo, usilalamike, mbali piga shangwe na umshukuru Mungu kwa kuwa ni mpango wa Mungu. Ninasema ni mpango wa Mungu, mpango wa Mungu. Ninasema mpango wa Mungu, hauwezi mpinga mpango wa Mungu. Ilikuwa mpango wa Mungu punda zipotee, Sauli atafute na apakwe mafuta. Ninasema Mungu akakupake mafuta. Wacha nikuombee mahali ulipo, unaposimama na kipindi hiki, ninataka tuachilie anointing, tuachilie anointing.
Tutaachilia. Right now tutaachilia. Kuna kitu umesema ya kwamba punda na hata huyu Ansam Moiro Nguja 3 amesema hiyo kitu in the same situation. Punda zilipotea na wakajaribu kutafuta hawasioni. Kwa hivyo si effort yao ilitumika, maana nimesikia huyu mtume mdogo akisema sikanjirejesha. Kwa hivyo Maandiko yanasema walitumia nguvu yani yao ya kutafuta, lakini si nguvu yao ilifanya sipatikane, zilikuya zenyewe. Mnaweza kuwa unafikiria pesa zitakusaidia, lakini hasina solution. Uliza watu wa Italy, ukitaka kujua pesa hasina jawabu. Uliza watu wa Amerika, ukitaka kujua pesa hasina jawabu. Uliza watu wa France na watakwambia watu wa Italy tulitupa pesa barabarani, maana tuliona asitusaidii. Corona COVID-19 wakati ilitokea. Kwa hivyo maandiko inasema sikajirejesha. Hata situation ya nchi ya Kenya itajirejesha. Ninasema Mungu atasimama na itarejea, si kwa maana serikali ya Kenya inajua kupambana sana, si kwa maana iko na machinery, si kwa maana wako na powers, lakini kwa maana Mungu ni Mungu, kama vile manabii wamesema, punda sikarejea zenyewe, sio kwa maana Sauli amesitafuta, lakini ni kwa maana Mungu alisionyesha njia ya kurudi nyumbani. Ninasema pesa zako, afya yako na maisha yako yanarejea leo, kwa maana nikianza niliwaambia pembe ni nne na zilionekana na Zakaria, na akasema hizi ndizo pembe ziliowatawanya watu wa Juda na Israeli, hata ikawa hakuna yoyote anaweza kuinua kichwa. Mkiona hakuna anainua kichwa, kuna pembe inatumika. Na ukiona vile watumishi hao wamehubiri, wamesema hiyo ni 2 Samuel chapter number 9, wanasema punda ati zilipotea. Sauli anaenda kutafuta, lakini anapata mafuta, anapata anointing, anapata kingdom, anapata favor. Leo hii tunaachilia hiyo, tunataka tuachilie hiyo favor, nataka tuachilie hiyo anointing sasa katika jina la Yesu Kristo. Mtazamaji wangu ukiwa nyumbani, tunataka tukuombee ya kwamba ni uponyaji. Ya pili ni punda zilipatikana kwa kujirejesha. Kuna vitu maishani mwako vitarudi automatically, biashara itarejea automatically, maisha yako yatasimama automatically. Nataka unyoshe mkono kwenye televisheni leo hii, nataka tuombee power ya uponyaji. Hata kama wewe umekuwa affected, yani umekamatwa na COVID-19, unafunguliwa katika jina, declare in the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, watumishi wako wamenena na wametabiri, na sasa tumekuja kuweka muhuri kwa huyu mtazamaji wangu.
Yes. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Ninatangaza ya kwamba kuanzia sasa tumefunga roho ya mateso, tumefunga roho ya kukaukiwa, roho ya kukosa tumeikataa.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord.
Baba, wengine wanaponyoosha mikono yao, wanaposupport kipindi hiki, ninatangaza hautawaacha.
Yes, Lord. Pokea.
Ninatangaza watatembea na wewe, watapokea neema, watapokea baraka.
Pokea. Pokea. Pokea.
Chochote chao kilichochukuliwa ninasema kitarejea katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Yes, Lord. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimedeclare kama vile neno la Mungu limetuambia. Nikasoma Zakaria chapter number 1 mstari wa 18. Huyu mtumishi mwingine akakuja na 2 Samuel chapter number 9. Ninashikanisha hizo zote na ninaachilia baraka juu ya mtazamaji. Ninakuondoa mahali waliokuweka, na hizo pembe zinaanza kukatika. Hiyo pembe za magonjwa, hiyo pembe za fibroids, hiyo pembe ya kansa, hii pembe ya corona, hiyo pembe yoyote iliyosimama kinyume na wewe leo hii inakatika, na ninaachilia upako wake Bwana, ninaachilia ukombozi, ninaachilia nguvu mpya, ninakuondoa mahali walikuweka. Hizo pembe zimewatawanya, maisha yenu yamekataa Kuinua kichwa, maana pembe zinanena kinyume na wewe. Leo hii ninakuondolea mtazamaji, nyosha mkono wake kwa televisheni, hiyo pembe ya wachawi wa nyumbani waliochukua mchanga wako, yani akachukua kidogo tu akaenda akaharibu na nyumba ikashindwa kujengeka. Hiyo pembe nimeikata. Hiyo pembe iliyowatawanya siku ya leo nimeiondoa under the power. Pokea nguvu mpya in the name of Jesus. In Jesus name. Mtazamaji, kuna watu pembe ndizo zimekataa maisha yako yasiinuke. Zakaria chapter number 1 verse 18. Pembe zimesimama, ukijaribu kuinuka zinakuangusha, biashara zinaiangusha, familia zinaangusha, kazi iliyoajiriwa zinaangusha. Saa hii watu wanakaa nyumbani, pembe imeangusha uchumi wa Kenya mwenyewe. Nataka nikuombee wewe personally. Ninaweza kuwa sina msaada wa kila mtu, lakini wewe unaweza kusaidia, maana tumepatana na tumepelekana na wewe. Baba, ninaachilia nguvu katika mtazamaji wangu, akabarikiwe in the name of Jesus. In Jesus name. In Jesus name. Mtazamaji wangu, I want you to do one favor before the Lord. Nataka ufanye kitu mbele za Mungu. Nataka ujitolee sadaka yako kwenye hiyo namba unaiona koroninga. Leo usitake kujua ni Saturday, maana tumekuwa na wewe kwa ibada na wewe, I am your prophet as I speak now. Utaona within 3 days pembe zile zimetatiza maisha yako zinaenda kuenda flat in the name of Jesus. Nataka uachilie sadaka kwa Mungu leo, si kwa Bishop Moses. Angalia msalaba, patiana kwa Mungu leo kwa hiyo namba. Na baada ya kutoa hiyo sadaka, ninashukuru Mungu, kuna watu wengi niliona wamejaribu kuachilia sadaka zao, wengine wanatoa 100, wengine hata 300. Sikatai, Mungu akubariki maradufu, because wengine ngiri 5, wengine maana ni kulingana na uwezo. Nataka niombe, unapoachilia sadaka yako sasa hivi, maisha yako yaende another level. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, hawa wanaotoa sadaka ni wale wamenisimamisha na kusimamisha hiki kipindi kinachoendelea. Na wewe Mungu, vile ambavyo umenisimamisha nikasimama, ninaachilia nguvu za Mungu kwao wasimame na maisha yenu. Hakuna pembe itakayowatawanya tena. Zote pembe kupitia sadaka yako sasa. Hiyo pembe, hata kama wachawi walitoa dhabihu, imeangushwa na hiyo dhabihu yako. Hata kama walitoa dhabihu wakasema maisha yako yakamatwe, umefunguliwa na hiyo dhabihu yako ya Bwana in Jesus name. Mungu akubariki. Namba ndio hiyo, achilia sadaka yako, achilia. Baadaye wote wale wote wamesimama na kipindi hiki kupitia sadaka zao, nitawapigia simu mimi mwenyewe, nitawaandikia ujumbe, hata usiwe na shida, ngojea, nitakuandikia ujumbe, maana I am proud of you and you make us, yani unatufanya, in other words, tufike na tufikie wengi. God bless you. Endelea kujitolea sadaka yako. Kama hujaokoka, sema Bwana Yesu, nisamee dhambi na makosa. Kuanzia leo ingia ndani ya moyo wangu, nifanye kiumbe kipya. Sitaki shetani. Sema amen. Mungu akubariki. Nipigie simu, niandikie SMS, niandikie mahitaji. Tutakuombea na watumishi wa Mungu pamoja na my wife. Wengine wanashangaa maana wanaona watoto hawaoni mama. Mama ni mzito, ni mhubiri, is a reverend. Nitamleta, atawabariki pia. God bless you. Tutaonana wiki ijayo masaa kama haya. You are blessed.
Tatizo lako